Ikiwa ni katika mwendelezo wa kampeni ya kuhamasisha maadili mema na kupinga ukatili dhidi ya watoto wa shule za msingi na sekondari iliyoanzishwa na wilaya ya Mvomero, katibu tawala wa wilaya hiyo ndugu Said Nguya amewataka mabinti kuacha kurubuniwa kwa kupokea vitu vya bure, hali ambayo inaonekana kuwa mtego kwao kutokana na watu wasio na nia nzuri ambao wanasababisha mabinti hao kushindwa kutimiza ndoto zao. Akizungumza na zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka shule ya sekondari Mongola na shule ya msingi Changarawe zilizopo wilayani humo, amesema kuwa baadhi ya watu wasio na nia nzuri wamekuwa wakitumika kama chambo kwa ajili ya kuwadanganya mabinti kwa kuwapa hela pamoja na lifti za usafiri.
Sasa huu ndio umri wa kuchunga sana, kwa sababu watu wengi huwa wanaharibiwa katika madarasa hayo, form 3 na form 4. Utakuta form 1 hapa alikuwa mzuri, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, akifika form 4, akifika form 3 anaanza kushuka, wa 10, wa 15, wa 20, mpaka tunakwenda kwenye mtihani ya form 4 kule yuko hoi dhofili hali. Ameshachakazwa. Alikuwa namba 1 form 1, namba 2, namba 3, 10 bora, yuko chini huku form 4. Kwa sababu gani? Mchakato wa maisha hapa umeanza kumvuruga akili. Kama ni binti ameanza kujiona mzuri kuliko wazuri wenyewe. Kama ni kijana ameanza kujiona handsome kuliko mahandsome wenyewe. Huwezi kuwa handsome kama huna pesa kijana. Na binti pia huwezi kuwa binti mzuri kama ukiwa kichwani hamna kitu. Wanasema kwamba uzuri peke yake bila kuwa na akili utatesa baadhi ya viungo vyako. Nikisema hivyo umenielewa? Sasa ukijiona mzuri lazima ujitahidi uongeze na maarifa kichwani ili kusudi uzuri wako uwe na thamani. Ukijiona wewe ni handsome kijana mashuhuri, lazima uongeze na kitu kichwani ili kusudi sasa uwe na pesa, uwe na elimu. Sasa hapo mambo yote yataanza kukunyokea. Kijana wa kiume, mtoto wa kiume, usipofanya kazi na ukawa ngangari, ukitaka vitu vya bure, ukitaka smartphone ya bure, ukitaka vitu mpeche mpeche, utafanywa mwanamke. Mmesikia hapa kuna mwenzenu mmoja alikuwa hataki shule, hataki kufanya kazi, lakini ana simu ya milioni 2. Kijana wa kiume ameipata wapi? Mtoto wa kike, ukipenda vitu vya mteremko, ukipenda vitu vya bure, ukipenda kuwa unatumiwa nauli, haulotimiza malengo yako.
Kwa upande wake, afisa elimu sekondari na msingi wilaya ya Mvomero amesema kuwa uwepo wa wimbi la ulawiti utasababisha kudidimiza kwa maendeleo ya taifa pamoja na kizazi kwa ujumla, kitendo ambacho kitasababisha vijana wengi kushindwa kutimiza ndoto zao.
Kuna watu huko wana hela zao, lakini wanataka kizazi cha Tanzania kife. Maana yake ikishatokea, mmeshaelezwa ujauzito unapatikanaje kati ya mwanaume na mwanamke. Hivi mnaposhiriki katika matendo hayo kuna kuzaliana. Ina maana itafika kipindi hii nchi wataishi nyani au watakuwa wanaishi wanyama tu. Sasa mmeambiwa nyie ndio wazazi wa kesho. Msikilize kwa makini, mjue kwamba ina maana hao wanaofanya hivyo ni wale ambao hawana nia njema na nchi yetu. Nilishazungumza hapo nikasema kwa kweli inatia shida. Mnahongwa huko mtaani, mnapewa vihela, mnapewa simu. Yule kijana alikuwa na simu ya milioni 2. Sasa hivyo vyote mnavyovifanya kama mnavyoambiwa haviwafikishi kwenye malengo yenu, na hatimaye unakuta mnafeli.
Nao baadhi ya wanafunzi ambao wamepata elimu hii wameipongeza serikali kwa kuahidi kujiepusha na vitendo vyote vibaya, huku wakiahidi kusoma kwa bidii na kutimiza ndoto zao.
Kwa majina naitwa Safina Joseph Mshanga, nasoma kidato cha pili A katika shule ya sekondari Mongola.
Kila kona ya nchi wako hapa. Kwa hiyo elimu kama hizi zinahitajika sana, na nikushukuru sana, nikushukuru sana na nikuombe kwamba usichoke kuja pale ambapo ukiona kuna haja ya kuja, wewe tuambie tu, tutaendelea kikao ili uweze kuja kuzungumza.
Leo tumefundishwa kuhusu ukatili. Katika hayo tumejifunza ukatili wa kijinsia. Kwa sisi mabinti tunapitia ukatili wa aina nyingi, kuna ubakaji, kulawitiwa na mengineo.
Lakini namba yako juzi nilipigia ile namba yako nimeipata, namba yako ninayo.
Kwa sisi tulichojifunza leo tunamwahidi Katibu Tawala na Mheshimiwa Rais kama tutabadilika kama sisi mabinti wa Mongola, kama Biblia inavyosema wimbo ulio bora 3:7.
Kwa hiyo nitaomba muda mwingine uipokee, nitatanguliza message na muda mwingine nitakupigia nikwambie kwamba bwana, mimi kutoka Mongola, ili siku nyingine uweze kurudi tena.
Na wasihi enyi mabinti wa Yerusalemu kwa pana kwa wale wa porini, usiwachochee mapenzi wala kuyaamsha mpaka yatakapona vyema wenyewe.
Basi mara baada ya kuzungumza hayo, sababu umeniambia nikosi sasa Sikiliza maana nilikuwa kama mimi mdogo sana. Nimalize kabisa.
Kwa hiyo sisi mabinti wa Mongola tutafanya kama Biblia inavyosema, hatutawachochea mapenzi.
Unajua nikimwona Mheshimiwa diwani pale masikio yake mkubwa sana. Basi mimi niombe kabla sija naona kuna hoja kule ya mtoto wangu kijana wangu.
Na pia kwa shule nzima tutakuwa tunamkumbuka Mungu kama Biblia inavyosema, kitabu cha Mhubiri 12 fungu la kwanza, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya na zikasema sina furaha katika hayo.
Ningeomba umsikilize kidogo. Huyu ni kijana wangu anasoma masomo ya accounting, anaitwa Alisco. Ni bright kidogo. Karibu sana mwanangu.
Kwa majina naitwa Margaret N.
Kwamba uzuri bila akili utatesa viungo vyako.
Fergus, ni mwanafunzi wa form 1 shule ya sekondari ya Mongola.
Naamini hawa watoto wetu watabadilika.
Namwahidi Mheshimiwa Rais pamoja na Katibu Tawala kuwa tutabadilika na pia tutasoma kwa juhudi kufuta zero na division 4, lakini pia kuichunga mila yetu kama mabinti, na Mungu atusaidie katika yote.
Kwa kuanzia sasa hivi kwenda huko mbele watabadilika. Hata yale matukio ambayo yalikuwa yanatokea tokea sasa yatapungua sana. Maanake ili eneo letu la Mzumbe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.